Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 19, siku ya Jumanne. Mada inasema unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya kwanza. Kwenye mjadala pamoja na viongozi wa kidini kuhusu utambulisho wake, Yesu alithibitisha mamlaka ya maandiko. Kwa kuangalia kwa juu juu, ingeonekana kutokuwa muhimu kwa yeye kufanya hilo kwa sababu viongozi wa kidini waliamini katika maandiko. Hata hivyo, hata kwao, Bwana Yesu alikuwa asisitize mamlaka ya maandiko, naye alifanya hivyo ili kuwaonesha kuwa yeye alikuwa ni nani, bila kujali kiwango cha ugumu wa mioyo yao na bila kujali kiasi gani walijaribu kupambana na usadikisho huo. Wakati huo Yohana anarekodi nukuu nyingi za moja kwa moja na vidokezo kwa Agano la Kale zinazomwonyesha Yesu kama utimilifu wa ahadi ya Masihi ya Agano la Kale. Aya zifuatazo za Agano Jipya na la Kale zina uhusiano gani? Yaani, Agano Jipya linatumiaje aya hizi kumshuhudia Yesu? Aya ya kwanza, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 23 na Isaya 40 sura ile ya 3. Aya ya pili, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya pili ya 16 na 17, Zaburi 69 aya ya 9. Aya ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 7 aya 38 na Yeremia sura ya pili aya 13. Aya ya 4 na ya mwisho, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 ya 36 na Hesabu sura ya 9 ya 12. Siyo Yohana tu, bali pia Petro, Paulo, Mathayo, Marko, Luka na waandishi wote wa Agano Jipya wakivuviwa kwa Roho Mtakatifu mara kwa mara wanasisitiza jinsi maisha ya Yesu wa Nazareti, kifo na ufufuo wake na kupaa kwake hadi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, vyote ni utimilifu wa unabii wa Agano la Kale. Vile vile, wakati wote Bwana Yesu alidumu kuwaelekeza wanafunzi kwenye maandiko yale yaliyotabiri juu ya huduma yake. Ni lini ambapo hatimaye wanafunzi walielewa kwamba yale maandiko yalielekeza hadi kwenye kifo na ufufuo wake? Ni pale tu baada ya kufa kwake, naye alifufuka na kuwatokea, ndipo nao hatimaye walielewa. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya pili na ile aya 22. Tazama pia Yohana sura ile ya 20 aya 9. Hii ni Novemba 19 ya mwaka wa 2024, siku ya Jumanne. Mada inasema unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya kwanza. Kwa neema ya Bwana tukutane katika sehemu ya pili ya somo hili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.